Dalali wa Taifa, leo niko Kigamboni Kibugumo na kuletea nyumba hii hapa ya ghorofa. Nyumba ina vyumba vitano vya kulala na vyumba vitatu kati yake ni master. Bwana, ghorofa limebakiza vitu vichache sana liweze kumalizika na limejengwa kwenye kiwanja cha ukubwa wa square mita 500 na majirani ni kama vile unavyoona, majirani wamejenga, majirani wamenyooka, umeona? Majirani ndo hawa. Majirani wamenyooka sana, mtaani wakishua kwa kweli. Upepo ni wa kutosha. Hii nyumba ina hati kamili ya wizara. Ina hati kamili ya wizara. Nyumba fulani simple. Hii nyumba inatupwa jamani kwa bei ya shilingi milioni 130 tu. Milioni 130, nyumba imebakiza vitu vichache. Umeona? Kwa hiyo tunaanza hapa chini, kuna sitting nzuri kubwa ya kibabe. Alafu hapa tuna dining kubwa na hapa tuna jiko kubwa la kisasa. Hapa tuna washroom ya kibabe sana. Lakini hapa tuna chumba kimoja ambacho chenyewe ni master. Chumba cha pili cha kawaida, alafu chumba cha tatu cha kawaida. Sasa twende tupande juu. Chini hapa kuna vyumba vitatu, sebule, choo, jiko. Chumba kimoja ni master. Ghorofa imejengwa vizuri, ratio nzuri, imezingatia ubora. Sasa hapa hii tunaweza tukaita ni master bedroom. Master bedroom moja kubwa ya kibabe sana ambayo hii ndo ya baba mwenye nyumba. Na choo kiko mbali kabisa. Hapo unaweka kioo cha kisasa. Hii ndio washroom ya hii master bedroom. Na maana hapa ni corridor kote. Aidha unaweza ukafunga makabati kwenye ukuta huko pakawa kama changing room. Lakini hii ndio master. Ina madirisha matatu. Hapa unatokea kwenye varanda mbele. Umeona? Unakaa hapa unakula upepo na kuwasalimia majirani. Kutoka hapa hadi barabara ya lami sio mbali. Barabara ya lami ni kama mita 100, mita kama 500, nusu kilomita, nusu ya kilomita moja. Umeona? Lakini hapa kuna master bedroom ya pili kubwa tu. Kwa wale wanaopenda watoto wao wa kike kama mimi, basi hii ndio nawapa hii hapa. Lakini siku hizi naona watoto wa kiume ndio wanahitajika kulindwa zaidi. Kwa hiyo unaweza ukaweka watoto wako wa kiume hapa juu, wakakaa na baba hapa juu ili kufanya monetization zaidi, kwa sababu sasa hivi mtoto wa kiume kwa kweli ndio imekuwa changamoto kumpa malezi zaidi, kwa sababu dunia imeisha, dunia imeharibika, ina waya waya, inasubiri kuanguka. Ndugu mteja, karibu ujinunulie hii nyumba kwa bei rahisi, bei ya shilingi milioni 30. Milioni 30 tu. Milioni 130, sorry. Oh. Kumradhi. Milioni 130. Ghorofa imebakisha vitu vichache. Unakuja kumalizia hapa, ukitupia milioni 50 hapa, basi utakuwa uko mbali sana. Milioni 50 hapa, hii ghorofa inakuwa imeisha. Hata ukisema uirudishe sokoni, basi unaweza kuiuza tena 300. Unaona? Karibu sana mteja, upatie. Nyumba ina muonekano kwa kweli, muonekano mzuri, muonekano wa kifahari kama unavyoona.
Karibuni sana Kigamboni Kibugumo, na huyu ni dalali wako wa taifa, anaendelea kukuletea vitu vizuri vya kisasa kabisa. Karibuni sana.